Dakika 15 zimekatika baada ya saa 7 za mchana saa zetu za Afrika ya Mashariki. Hiyo unaendelea kuisikiliza inajulikana kama Msenangu FM. Kama kawaida tuingie katika awamu ya nne na ya mwisho mpango mzima wa Almasi Changa, ambapo ni katika masuala yale ya rap battle. Ndani ya studio kama nilivyokuwa nimekueleza, jamaa wapo ndani ya studio tayari kufanya nini? Kuweza kuchuana. Mambo vipi jamaa?
Poa sana, poa sana kabisa, sana kabisa,
Yeah, fresh. Mambo fresh.
Kila kitu kiko poa.
yani safi sana.
Mzuka.
Aya, kama kawaida ni wiki ya pili ya Mtemi Halisi ambapo nyinyi kati ya wale marapa 8 bora ambao wameweza kuteuliwa waingie katika mchuano huu wa Mtemi Halisi. Wiki ya kwanza tulikuwa na Dide, tulikuwa na CPU, tukapata mshindi ambaye alikuwa ni CPU. Wiki ya pili Moka MC Kalingunga, tunatafuta mshindi. So hii ni knockout bro, ukienda umeenda. So tukaanza kusalimiana mwanzo. Moka MC.
Yeah, Moka MC. Fundi kocha kila team. Pusha Sugwa naye roll dry jela. Niko na mwanangu Kalingunga.
Machizi mtaani unatokea kitaa gani? Kina nani wanategea?
Yeah, mimi natokea Mtwapa hapo. Mtwapa Mtomondoni hapo. OBP hapo wanangu. Na represent pia majengo huko Kingorano akina Baadhi Side, Babu Muhammad Ngongingo, vitu kama hivyo. Yeah, salute wana bana, mimi na represent hip hop na deliver culture, usio bana. Yeah.
Haya, Kalingunga.
Yeah, wananijua kama Kalingunga, king of all leaders, I never give up neither give a point. Natokea mtaa Bakarani, Mbungoni ndani ndani, Selewa ndo nyumbani, Extra G pia magetoni.
Nani ambaye anategea sasa hivi?
Na wanaotegea wengi kina Soyo Abdalla, kina Chutelmani, kina Tom Tom Kolioni, kina Nyanino Mjomba Sanya, wako wengi sana, kina Saba Simba, au sio, kina Bondo Vosi, ama vipi, kina MK Janjaro, kina Adrelina, wako wengi sana yani wakutajwa, kina CP ndani in the building, kina Mwana Mwalunje, au sio, wengi sana.
Kwa hivyo mko tayari? Nadhani nyote mnakifahamu hicho.
Yeah, kicha polisi hicho.
Cha polisi eh?
Yeah.
Kikiingia hicho mnapishana. So sheria kama ilivyokuwa imesema, katika raundi ya kwanza mnajisifu nyinyi wenyewe, mnajimwamba fire, wanaelewa. Raundi ya pili tutakuwa tunawapatia topic, alafu raundi ya tatu tunawapatia nafasi ya kuchanana. Tuko tayari? Nani anaanza?
Yeah.
Nani anataka kuanza? Kila mtu anataka kuanza. So, mimi ndo nichague.
Yeah.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Kalingunga.
Yeah, kabisa.
Uko tayari?
KLMG. Niite Kali askari, nimetoka mbali, awali naanza safari hatari, hali na mali gali, rasili mali mshiko nuli kinduli, nafata mbinja za meli, baada kusali mi napata fadhali, chali kambali unfiki hata kwa tonge la ugali, naishi geto iskidato ndoto, bonge la foto gongo la mboto, dishi mseto ndanda bareti viroboto, mchaka mchaka upate mpato sato, mitungi vipweto, dada selling mpwito mpwito to toa vaspoa dondoa ondoa mazoa zoa kwa mkoa, hebu acha uchangu doa tatua, maisha ni hatua amua watakuwa, ili mradi urithi amechukua, angua anua pazia ya macho uone kule huku na kule, pengine umwone mgambo yule pale anapiga misele. Hip hop tumeianza kale, acha kelele, twafika winga fuli kutinda fuli kudinda fuli kupinda kimakodinda, tunazitunga tunaziunda tunazifunga kweli sovunga chunga na karanga na chana kuliko wembe upanga, ukiniona kimya ogopa mwimiba nitakudunga na punga, upepo uendapo ni ufate nipate nipite mbele nikute siku zote palipopote, mida dioxide usiniguse in case uwese tutese nauma sana Jakisuse.
Yeah.
Moka.
Moka MC. Okay. Yeah. Yeah, Kalingunga nakupa salam. Kalingunga naona unavunga, mimi MC ambaye nitakubomoa nitakuunda. Moka MC pusha sugu naye roll dela. Alhamdulillah na kitambi kama Saidi Fella. Leo itakuwa ni habari mbaya mbaya, kolabo za Kimboso na Hidaya tupa fire fire. Leo nateketeza hivi vichaka, hii na deliver culture, tokeni nafaka. Yeah, Kalingunga jogeto wiki mbili nikupe kilaza wewe mimba, maana mbindo MC nebomoa culture natema tu Lexus choki Stoki simoki, mtemi halisi na vuruga hili dundo, marapa wanazengua na nangua kwenye skendo, marapa ni wabovu, marapa wabafu, hawatemi hata katu, tupata lugha angavu. Moka MC pusha dry jela, kuhizi na kitambi kama vile Saidela, na vuruga midundo wanasema na hao. Moka MC hapa mjini ndiye mshika dao, vuruga tungo paka kieleweke, na wapatuba hama MC.
Yeah, cheki mtaani ndo nimetokea.
Okay.
Do you think naweza care? Kalingunga hata usiposhare, bado nasonga mbele mbele nako nitapotea. Ai, nipae angani kama ndege, nichane hata biti ya rege. Nachojua wanataka tu ni rege, eti akaniroga niende kukoroga zege. Mziki kwangu ni talanta, nachana si kuleta tanta.
Yeah.
Long time toka nikicheza banta, nikiachia hit mashabiki sema santa. Sina beef na kinyongo ni mapostu usongo, kucheka cheka kumbe ninacheka urongo. Fake friends ngunga natumia bongo, natokea Gaza vilaza wapati hongo. I still murder them kama niko na seska. Kali wa game muulize Mongo Oscar, drunken master nilishindaga Tusker Project Fame. If you don't know ask her. Wanashangaa mistari hapa mlimbiko, nilisubiri zamu sasa mlimbuko, tena fanaka tele kama afuriko. Wanashangaa napita kimnyiririko, pochi nene mimi na pepa bagi, mazao yangu natunda tuna kipigi. These fake rappers hawezi tosha kwa hii ligi.
Yeah. Fundi kocha kila timu. Pozi. Unajiita John ila siyo pombe gufuri. We ni Sister Du ambaye unanengua vipuri. Unanifahamu vizuri kwenye bato sina huruma, torumiwa na Bwana Yesu na roho ya chuma. Takuvuruga paka mapafu tayachakaza. Siletongosha blaza kilaza hapa sio Mwanza. Na kuelimisha uelewe nachosema, ndo maana kila siku sitemi nachosema. Nina mzuko tadhani nimekula nyasi. Hamarapo bovu leo hawapati tu nafasi, na waburuza cheki wanatoka damu, wanasema wendo Moka MC kila fahamu. Leo nimekuja anzisha soko la dawa, marapa wabovu hii leo watafahamu, maana nachongelea hakuna kama mimi, wataelimishwa kutumia kichwa cha chini. Yeah, na vichwa viwili alhamdulillah, kichwa cha chini chengine sehemu za siri, hiki cha sehemu za siri bana, kikiona bikini ya Zuchu hapo ndo napajuga kabisa, wazungu wanakuja mwana wekari nguga.
Nauma, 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 cheki, nauma sana Jaki Suse au Bamama na nyingi drama, lihama chama, isoshe chama kilizama kama ndama, jinsi nyonyoni yanali kama jama, tusalini jamaa, kwani hakuna ijuae kiama, chutama, piga goti ya uabudu, sujudu, siogope vudu, vududu, dudu baya, oili chafu, wananuka bafu, wenziwa lewe mnaza lewe madafu, duara dufu, na maneno rongo Costa di Yusufu, kila moja amefufuliza liza Safaricom, mgambo go home or in case you're not scared of the storm.
Yeah.
Dada nataka kazi bila form, anashtuka before ball no bosa nyimwi, utajua mbele kama na ukimwi, maskini haumwi, kwanza ndo kusaka uchumi la ukumi, riziki sio kupigana mangumi, ingekwaje show ya Kalingunga entrance ni 10, mistari magunia, mini na masufuria, napakua napikia, nikitia magia hatia pia kutia nia, tekea tile there, ngojea ngojea umiza matumbo, mwana mugambo haso kirambo, kuvuka ng'ambo, pambo mambo jambo, rapso wimbo, menasa na ulimbo.
Yeah. Okay, marapa wabovu, cheki vile marapa wabafu, ninatema lugha huru, mtemi halisi, mtemi na disi, mtemi kila siku na mwaya tustanza, mtemi halisi wanasema ngoja kwanza, hawa marapa si wajui, wakinisikia cheki wanaanza kunengua, siwatambui.
Moka.
Let's go. Moka MC ndo habari ya jiji, ona washamba kila siku wanaweka viatu fariji. Ninachongelea ni kitu kinaeleweka, hawa marapa kwenye maji mino aloweka na confidence, I'm conscious my best, kila siku ndo maana ninavuruga na mtest. Wanazingua kila nachofanya, nikiwambia bato naona marapa cheki wanahanya. Mimi ndo rapa na kunjua kila siku, wanasema eti mimi nasababisha bifu, sisababishi bifu, mimi ndo bingwa wa kufoka, mtemi halisi, nina ndoto ya kufuta ulofa. Kalingunga salamu, nakupa salamu unavunga, takupa ghetto eo njoo kilazo le mimba, cheze na mimi, mimi ndo bingwa wa mistari, ubongo wangu kichwa cheki ni kichwa cha habari.
Hino beat ni very moto na nadhani haiwezi chanwa na watoto. Mwanamgambo hino beat ni nzito, mkali wa vina anaweza shinda loto. Yeah, mi nakata kama Samrat stainless steel.
Yeah.
I can do English ama pia Kiswahili. Man's not taught ama man in steel.
Nikishika mic just tell me what you feel. Punch zangu ziko teke karisasi na zi slow down kuchora kwa karatasi.
Yeah.
Mademu wadai mimswiti kana nasa au fenesi, nikishawabwagia vesi yeah like a soja wanami najidunga kibereti, nafa kikomando bila bunduki wala beneti. Hela sina sinazo ila nataka zidhibiti, na ndio maana Kalingunga nanguka na hiyo mengi nishaona, ila kwangu ni dhukuru.
Yeah.
Alhamdulillah mpaka sasa nashukuru. Down income sikutia hata ndururu, na kuuliza Moka MC ushakula tunda la furu?
Yeah.
No, najiaminia Kalingunga galacha.
Oh.
In this arena nimekacha kwa sofa seti najiseti kama kocha.
Yeah.
This are the rappers ubaki madondocha. The important bone ni temtulinga. Water snake muteleza kama mkunga.
Yeah.
Untouchable notorious kama mgunga.
Okay.
Yule kali the kali the kali ngunga.
Yeah. Kalingunga leo na kubebesha jeneza na kufundisha lugha mbili, Kiswahili Kiingereza. So ni kama mchakato huu kilaza wataweza, maana nafikiri hujakunya mchuzi wa kweza. Hizi biti ngumu cheki vile zinalegeza, ndo maana kila siku kwenye midundo nalegeza na chana ile mbaya na chana na hao wanasema washika dau, siogopi sikopi noti. Yeah, endelea kuhonga mapenzi kila zanaangalia salio la benki, endelea kula nguo wechiri benzi, sina bali na hawa mawaki, sipotezi muda, ndo maana nina stewi kwenye chati midundo kila siku naipa homa, baada ya corona kutagua tu ukoma, marabo nazingua kwenye tungo, ona vitumbo vimejaa gesi, mi sitaki kesi. Yeah, hawa marapa wanayumba, wanadanga mitani cheki hawana nyumba, wasicheze na mimi temi halisi bingwa kufoka, nimekuja kutoa ulofa, badili dundo nelimishe vilaza kila siku, badili fumbo nelimishe mwangaza, fateni midundo na mstari nyinyi watoto, maana kila kuchao cheki mimi na charaza viboko.
Mini
Yeah. Ah.
Tosha jamaa. Kalingunga alikuwa anasema mimi ni Dakika 26 zimekatika baada ya saa 7 za mchana saa zetu za Afrika ya Mashariki. Ndio hivyo, raundi ya kwanza ya Mtemi Halisi ndani ya studio ametoweka hewani, anajulikana kama Moka MC, anachuana na jamaa anajulikana kama Kalingunga Chanite, anawakilisha Bamburi, alafu Moka MC anawakilisha Mtwapa.
Yeah.
Unasikia michano, raundi ya kwanza ilikuwa ni jamaa wanajisifu. Raundi ya pili tunakuja, tutakuwa tunawapatia topic moja baada nyingine, jamaa anachana hapa kwa hapa. Kwa hivyo usiende mbali. Zaidi ya yote Facebook unaweza kututafuta, tupo live, unatafuta Msenangu FM una like, alafu mambo yanakuwa fresh zaidi, ama vipi? Simu zitakuwepo wazi, nitakuwa nashika simu. Sijui uko nje kuna semaje? 0798995995, 0798995995 ndio namba ambayo tunaweza kushika nao simu. Tuambie, je, leo Mtemi Halisi wiki ya pili huko nje kuna semaje? Oya oya, mambo vipi?
Wanaambia Teddy.
Fresh kabisa. Nazungumza na nani akiwa wapi?
Ongea na Samuel Kuza kutoka Majajani Kauma.
Niambie Samuel, Moka MC ama Kalingunga?
Ah, hao jamaa kwa 50 ameweza hao jamaa. Ah, sina la kusema.
Asante brother.
Kupitia kwa Facebook naona jamaa anaendelea kutiririka. Asante sana Chibodi anasema Mtemi Halisi hii kitu naipenda sana. Rama Jumbe anasema napata live nikiwa Saudia. Kalingunga yupo sawa. Florence Mzungu anasema show bomba iko fire. Kazo Jose anasema big up kaka. Nyoka Kilumu anasema hiyo akishow leo iko juu. Mimi kwangu Moka MC ameweza, sauti imetulia 56% na Ngunga 44.
Yeah.
Chibodi anasema level safi. Jamal Nanjakugulu anasema kali sana. Yusuf Charles Ngala anasema Kalingunga 100 kwa 100. Emmanuel Tsuma anasema Kalingunga mistari imeenda shule. Raymond Junior anasema Moka MC mkali bwana, tuko pamoja. Msenangu FM hani heu. Ara Stanley Tesa Twende Style anasema Kalingunga anawaua. Alafu Salim Kitenje anasema nawapatia 90% nategea nikiwa maeneo ndani ya watu twende nalo hadi tamati. Selebu Blues anasema wazi we ni kubaya jo leo safi one love. Tuko pamoja. Wahab Abdallah Kalingunga. Isa Yang Mkali anasema Moka MC ipo juu. Yusuf Charles Ngala anasema Kalingunga ako vyema. Izo boy anasema kama kawaida anaendelea kutegea. Alafu Yusuf Ngala anasema jitu kubwa liende likajifunze bana. Patrick Mrenje anasema hii ya leo imeshinda ya last week, mistari yao jamaa imefika Harvard University. Live Embakasi Nairobi anategea kama kawaida. Kazo Hosea anasema manibamba sana, Mungu awafungulie njia zaidi. Kevs Mziwanda anasema Kalingunga 9 juu ya 10.
Asante.
Wahab Abdalla anasema anategea. Wacha twende break, tukirudi kama kawaida tutakuwa bado tunafanya nini? Tunaendelea kuchanganua. Simu Zitakuwepo wazi, nitakuwa nashika, mniambie kati ya jamaa wawili nani ambaye anakufurahisha zaidi. 0798995995 kama kawaida. Namba ya simu ni moja, unasema unategea ukiwa wapi, nani amekukosha, alafu mambo yanakuwa fresh. Kumbuka ndani ya studio tuna jamaa anajulikana kama Moka MC all the way akiwakilisha Mtwapa na Kalingunga anawakilisha Bamburi pale mwisho. Unasemaje? Kazi kwako, siende mbali. Katika awamu ya pili inakuja, jamaa nitakuwa tunawapatia topics, watakuwa wanachana, tunasikiza ukwasi wao katika kutunga maneno na mistari hapa kwa hapa, ama vipi, spontaneously. Usiende mbali. Hii ni Msenangu FM. Dakika 33 baada ya saa 7 za mchana saa zetu za Afrika Mashariki. Karibu katika Mtemi Halisi round 2 ndo kama kawaida hivi, ambapo topic nitakuwa nazipeana hapa, jamaa watakuwa na chana spontaneously ama hapa kwa hapa nikiwapatia topic kama mada ya kuweza kuchania. Usiende mbali, simu zipo wazi bado 0798995995. Facebook pia unaweza kutafuta Msenangu FM like, alafu dondosha comment yako kwako. Unaona jamaa wanaendelea kudondosha comment za kwao. Joseph Charo anasema Moka MC yupo vizuri, ana mchana mpinzani vyema. Brando Santa anasema ndani ya Mariango nategea makini sana ujumbe, tuko pamoja. Nyax the Legend, Kalingunga the King of Freestyle, Chibodi anasema haya, asante sana, anajibizana na jamaa pale. Joseph Mutiso, kazi nzuri sana. Yusuf Charles Ngala anasema Moka MC amefiki sana, yapiga kibongo Mgiriama. Patrick Mrenje, Moka MC ankumbusha AY. Habari inaitwa Mariam Ali, Moka MC ni mkali, Kalingunga bado mdogo mistari. Flector B Young Baba anasema uwi hatari moto fire. Yusuf Charles asante sana. Kithuku Nzomo tuned from Chuda. Anyoka Kiluma asante sana. Emmanuel Tsuma tuko pamoja. Ngoa Katana anasema anategea kiwa 003. Rimba Jose Aguero Mwakisha twende nalo Bonsparo Oya Moka MC pale juu. Hari Genius ya Jayuga anasema anategea kama kawaida. Evas Tundas, Jokes Pindoro, Said Kombo, Prince Flavor, Yusuf asante sana. Rai Juma Rai, Abdallah Rahman, tuko pamoja jamaa. Mambo vipi jamaa?
Yeah, fresh kabisa.
Sana sana kabisa.
Mko tayari eh? Wacha tusikize simu wanasemaje. Oya oya, mambo vipi?
Wafuli sana vipi?
Fresh, nani akiwa wapi?
Mux Kenya au kutoka Bamburi.
Nani amekukosha zaidi?
Oa, Kalingunga.
Haya, tuko pamoja. 0798995995. Wacha tusikize round 2 kama kawaida. Nimekuambia round 2 itakuwa ni masuala ya kufanya nini? Ya kupiana topic, alafu jamaa wanaendelea. Si ndio?
Yeah.
Okay, nani ameanza round ya kwanza? Kalingunga. Kwa hivyo round 2 nani?
Moka MC.
Sawa. So unajitayarisha na topic kama kawaida ama vipi?
Rockstar Records, baby.
Unaongelea kuhusiana na mziki, sawa?
Yeah. Mziki ndo naupenda sana, mziki naupenda maana unanipa malipo, unanipa mishiko, mziki unanifanya juane na watu, mziki unafanya kutane na wastaarabu na mafyatu, mziki unafanya niandike tu mengi, mziki umefanya nifuje hela hata kwenye benki, mziki ndo umefanya nijenge urafiki pia unafiki, mziki ndo umechangia kuwa mimi tuniwe bora, nimechambua fasihi ili nikomaze bongo wangu, sababu ya mziki, sababu ya tasnia yangu, sababu ya ndoto yangu, sababu ya familia yangu, sababu ya kuboresha kuleta tu afya yangu. Mziki ni afya, ni nani hivi tu hajui? Mziki unafanya wengine paka hawajitambui. Juu ya mziki tumefanya paka tuishi vizuri, juu ya mziki tumefata twena manyumba bambui, juu ya mziki, mziki umefanya nijue kutema midundo, mziki umefanya umeleta maafa pia na skendo, mziki ndo umechangia haya susumila imbe hidaya, mziki ndo umeleta corona tukabuni sonona, mziki ndo umeleta mengi wengi wananika nyeti, mziki ndo umeleta skendo paka tuza magazeti, mziki umeleta mengi bana watu wanahonga hela, mziki umefanya paka stamina kaitwa kabwela, mziki ndo
Nafanya mziki mpate do, so nfanye mpate show, nataka watu wani know, so kwa ajili ya mahou mi nafanya deal, that's why mi na keep it real, mi natunga si forge and still bado na kill hisia za hisia, mziki wangu itang'aa, japo mingi mitihani mtani kama mang'aa, jua lote la kwangu, baridi so ya kwangu, wamesha inunua yote majirani zangu, nishawaza sana lini nitakuwa sonko, though kumeditate kushanipeleka Tokyo, hustle kwa sana, one day I'm gonna make it. I'm a superstar nigga, I'ma make it. I'm in love to you mziki tangu enzi. My love to you ni kama smiti na mjenzi, siwezi chemka manake I'ma go crazy, I'm not lazy manake I'm so busy. Na upenda mziki manake sina dhiki, shabiki ukinipenda basi misikwekei chuki, mziki unatupa mishkaki mishikoshiko haki, yani mziki naupenda kama kile kitu cha kati, yani ile fine ni mziki na utaka, alafu mziki kwangu mimi ni swadakta, na upenda ile faster disaster, napenda mziki kama pasta na Bible yeah.
Yeah. Yeah.
Moka MC, tuimbe kuhusu rafiki.
Yeah.
Rafiki wengine mawaki wanapenda sana chura kuhusu samaki. Marafiki wengine watamega sister du wako, halafu watakuja kusema we ni kakangu. Marafiki wengine wananunua tukanda, wengine utapata Kenya, wengine utakuta Uganda, wengine wa Tanzania, wengine wa Mombasa, wengine wa bibi yao waliosifia tunasa. Marafiki wapo wanasifia midundo, wengine watakukazia sura zitakuwa na mikunjo. Marafiki wapo fake, marafiki wanovertake, marafiki wanaweza kuchangia salio la bank. Marafiki wapo wachafu, wengine wafupi, wa marafiki wabovu, marafiki wana yeah, marafiki okay, yeah, ah,
Imba kuhusu mpenzi.
Mtoto fine ya tamwita White Maria, yani amenifanya ngunga na mfagilia, yanajua real love na uongo pia, ndio maana mi nampa mchongo awe wangu maidia, anavonyonga kakinyonga mi naliwazika, nikiwa naye mitaani yani nasifika, she's cute kwa face au she dress na kadhalika, hakika amenlewesha bila lika. She's fine bila paste wila cutex, pretty girl with a choco complex, anite baby daily asinite ex, yani napenda vile ani papo bila ye nimeganda hadi nimedata kabisa, chochoro la moyo wangu ye kalipiga tisa. She is my number one, not my lover, my sister, I'm the only one kama love yeah.
yeah, okay, shatulia.
Tulia, tulia. Tuimbe kuhusu mtandao.
Ah. Mitandao ya kijamii kikweli imeanika nyeti, mitandao ya kijamii imeficha siri za gazeti, mitandao haina maana imechimbua aibu, mitandao imefanya skendo pia na klabu, mitandao imeuza sana siri za wengi, mitandao imefuja yeah. Ah, bana mtandao haina maana, utakuta haina adabu, utakuta ngine wanaandika wanaeka chupa kwa klabu. Mitandao kweli inazingua, inafanya wengine wananika makalio kinengua. Mitandao bwana hapa mjini sitaki, wengine wanaposti eti ankula mishakiki, marapa wengine hawana maana, wanafanya mtandao haina maana, inaonekana chafu kwa wadau bana. Mitandao bana imefanya wengine wajipatie promo, wengine wamefanya paka wachangie hii midomo, wengine wameweka kikomo, wengine wamekasa, wamesoma sana kutumia mitandao. Mitandao bwana ndiyo promo kubwa mjini. Mitandao imefanya wengine tuwe makini, tuwe lakini tuzingatie dini paka makini. Ah, naamini kuwa mitandao ni mizuri, siwezi kugasi wala kiburi. Okay, mitandao.
Tuambie kuhusu redio. Redio, redio, redio.
Radio ya mtaa, yani inanipa furaha kila ninapoisikiza mazeme nasikia butwa, nataka kuitoa ninunue sokoni.
Haya. Twende.
Mazee redio imenifanya niweke earphones sikioni, mazee redio imenifanya niwe na mawazo akilini. Siku hizi siwezi lala bali kusikia hiyo sauti kichwani. Siku hizi siwezi lala mazee, natamani redio nyumbani. Nyumbani redio yangu mbovu haina mabeteri, alafu mi tayari hapa kama Baloteli niko very, nataka kuimbia hiyo redio kama Makoteli ama tuseme Tom and Jerry. Hino redio inafanya nasikiza msenangu, hino redio inafanya haha ni hehu, furaha iko kwetu. Redio inanifanya yani mambo yote kivyetu. Hino redio twasikiza habari na mitandao hatari na vitu fulani, habari vitukani, yani hivi vitanda, hivi vibanda, hivi viwanda, hivi viko kazini kwenye redio tavisikia hewani. Redio naitamani, redio iko hewani, redio toka zamani, redio inanipa kilio, furaha hiyo redio, yani napenda hiyo.
Okay. Okay.
Cheki stereo naipenda tu sana, yani kwenye video naisikia tu sana, hadi kwenye audio inafanya na chana.
Yeah.
Chana kuhusiana na kichwa chako, kichwa chako.
Bongo wangu siyo jela, bongo wangu umefanya njulikane paka na Said Fella. Bongo wangu ni nyundo unagonga panchi kali, ubongo wangu walai ndiyo kichwa cha habari. Bongo hafiri siku, bongo naongea mengi, bongo umefanya niekeze tu hela kwenye benki, bongo umeandika tasnia, bongo umefanigia, umefanya paka niandike kinachohisia. Bongo ni kabama, ubongo ndiyo gala, ubongo umefanya nianike skendo za makafara, ubongo umeanika hoja za msingi, hoja za madingi, hoja za kuleta shilingi. Ubongo hauyumbi bana, kiyumbishwa na pombe kali. Ubongo ni kwamba changu ni kichwa cha habari. Bongo umeandika sana vya maana, sendeshwi na lani ya pombe, maana mimi naona na wachanganya. Bongo umesema ya
Imba kuhusiana na room yako ama chumba chako.
yeah.
Chumba changu au sio? Cheki hodi zama ndani kwa chanaiti do Nyumba ndani haina light, chunga usiteguke, you gotta watch tight. Kama una tochi basi washa uone light. Cheki full dongo kikuti, sina hata kabati, nguo zimetapakaa kama soko la Kibaki bana. Vuta ilo shati weketi, we mwenyewe umevaa white na kati ya pinki, chunga usiteguke kwa vumbi la kuti. Jumba langu halina mabati, jumba langu dhiki. Shabiki akija nyumbani basi hakuna keki, shabiki akuja nyumbani hakuna hata chai. Sifurahi, jumba langu linanifanya sijidai, jumba langu mazee linabomoka, linavoromoka, linaanguka. Jumba langu mwanangu kiliona mazee utashutuka.
Yeah.
Cheki hilo jumba mwanangu linaanguka anguka, hilo jumba mwanangu mimi na jumba langu.
Yeah. Lego lego jumba.
Tulieni jamaa.
Ah, haya sawa.
Raundi ya pili ndio hiyo imetamatika kama kawaida.
Yeah.
Unaendelea kusikiliza Msenangu FM kama kawaida. Dakika ni 43 zimekatika baada ya saa 7. Tupo na raundi ya mwisho ambapo raundi ya mwisho itakuwa ni nafasi ya kuchanana nyinyi wenyewe kwa wenyewe. Sasa itakuwa ni nafasi huru ya kumweleza mwenzako chenye unachomfikiria na kuweza kumuonyesha ukali wako kama kawaida. Mimi niite Balozi Teddy Mwanamgambo, inaendelea kusikiliza ni Msenangu FM 101.0 Kilifi, 102.5 Voi kama kawaida, 94.7 Lamu, Kwale na Mombasa kama kawaida 99.5 na Lamu pamoja na Lungalunga na Msambweni ni 102.5. Katika awamu inayokuja tutakuwa tunachanana. Simu zipo wazi 0798 995 995 ama 07 98 pia 995 995. Judges wako katika upande wa pili wa studio pia nao wanafuatilia kwa makini, watakuwa wanaangalia masuala tofauti tofauti, confidence, flow, pamoja na rhymes ama vipi unavyochana nini na nini unavyofuata na beat flow, ni miongoni mwa vitu ambavyo vitakuwa vinaangaliwa. Kwa hivyo tunaenda round ya tatu kama kawaida, break kidogo, alafu round ya tatu na ya mwisho ambayo itakuwa fupi kiasi ili tuweze kuwaleta hapa majaji waje tuelezee wamesikiliza kule upande wa pili, je, wanasemaje? Nani anasonga mbele katika round hii? Maanake kumbuka mshindi wa hapa anapatana na CPU ambaye alikuwa ni mshindi wa last week kama vipi. Alafu kinaokuja kutakuwa na pia nyingine kama kawaida, alafu tutakuwa tunaangalia mambo yanakwenda vipi. Facebook natafuta Msenangu FM kama kawaida, una like, tupo live, unaweza kutufuatilia ukadondosha comment yako hapo chini, alafu tutakuwa tunaangalia mambo yanakwenda vipi. Unasemaje kati ya Kalingunga na Moka MC, nani ambaye anakufurahisha zaidi? Unatuelezea, alafu baadaye tutakuwa tunazidondoa dondoa tuangalie mambo yanakwenda vipi. Lakini zaidi yote hii ni Msenangu FM kama kawaida, hahani heho. Oyo. Haya, round tatu ndio hiyo inaanza ndugu zanguni. Mambo vipi lakini?
Yeah.
Poa poa kabisa kabisa, ni kwanza sasa ndo za chemka.
Sauti bado mko nazo eh? Round ya kwanza Kalingunga, round ya pili Moka MC. Kwa hivyo round ya tatu nani? Kalingunga.
Kalingunga.
Hii ni freestyle, kwa hivyo unachana mtu unavyotaka. Yaani mangamizi yani kama
MC Moka ushamoka, manake ndo nataka kuanza kufyoka, naona utatoroka.
Haya, twende.
Yeah.
Kalingunga.
KLNG, King of all leaders, I never give up, neither give a point. Dakika moja tu, dakika moja. Ha, cheki hii dakika naona nitamuangamiza, maana cheki wote umati ninavyowatumbuiza, ataona giza juu dakika hii na mmeza. Muulize mgambo vile kwa kompea amenipeza, sako kwa bako najibu kila wanipako swali, kanya sauti yako kwani mimi ni mkali kivokali, sio size yako pengine ujaribu kiukweli, juu nishakushinda wekinda, potelea mbali. A minute of taking him down to ground, cause I'm the best Peter no man has ever found. Kimtundo kimdundo, I kill the sound, I'm bound to rap and I'm always crowned. Ongeza jitihada au nkupe muda kusoma, mi ndo yule MC hatari hata bila moto na kuchoma. Keep social distance, pengine umeleta corona. Juzi mwenzole mtakufuli, leo mdomo wako na ushona, you are just a lana. Ongeza
Yeah. Ah. Ah. Leo utabeba jeneza, wewe rapa ni mbovu, wewe rapa na makovu, wewe rapa na hofu, wewe rapa sikujui, wewe rapa sikutambui, wewe rapa mbona nikianza kuweka unaningui, wewe rapa ni mbovu, usicheze na mimi, maana usipoelewa utatumia kichwa cha chini, wewe rapa sikujui na kuzengua kwenye dundo, unaanza kunengua na mafumbo. Wewe kilaza, hebu fata kanuni, maana nimekuja kudeliver tungo na tamaduni. Natumia punch, natumia verse killer, ndo maana kila siku anasema mitrangila. Wewe rapa sikujui, wewe rapa sitambui, wewe rapa unafanya kama chui, wewe ni mbuzi unagundui, wewe rapa cheki na kuloweka tu kwenye maji, wewe rapa huna kipaji. Yeah.
moja kwa moja nazama na flow ya kwangu, Feeling so satisfied ndani ya msenangu, wanajua mi ni mnoma kama Masai na rungu, na squeeze vyaelea juu sinami chini ya mivungu.
Yeah.
Alokuja kwa bato la jipange kiukweli, kwa maana wanaonisikiza wametulia tuli, wanajua huyu mpinzani ye ni bonge la nduli, na mwaka huu mdomo wake mi nautia kufuli, kwani hizi tungo ni za mkongwe mtu heavy, asisogele maiki na mdomo nanuka mavi, punch zake za urongo utadhani ni bongo movie.
Yeah.
I'm king of all leaders, ask Mr.
Yeah.
Teddy. Ah, jina kali unadhani la kubahatisha, so we chali raundi jua umekwisha, kabla ufike ndani ya jukwani shakuangusha, vitu lavyo talepuka, uliza Yankee pusha. Ah, home magetono natambua mkwara, kawe ni Simba leo swara, tumezunguka mdwara, kojua kabisa hakuna pumziko la dharura, unajiita superstar ukitubo jua utatukera, vaa dera, kwani hata kanzu haufanani kaptura, ulovaa umemwazima nani, cheki sura, hata ya kurabu haendani ni usijaribu gangani, kwani hufanani kushika
Yeah. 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 Okay. Yeah. Una flow. Yeah. Kalingunga. Una nywele chafu kama choo cha soko. Wewe rapa ni mbovu leo unakaza voko. Juu mimi ndo rapa te masoko, ndo maana ila siku marapa na wabaka shoko. Marapa wamepatwa na shoki, wanayumba marapa magumba, marapa wafai, marapa wazai, tupa takataka ya maswala BBI weni gang, ndo maana kitaka bifu na mimi lazima unipei. Wewe rapa na kusalimia unavunga, njoo ghetto Kalingunga, wiki mbili ule mimbo, sicheze na Moka, mimi ndo mtemi halisi no hadisi, silete kesi. Takuunganisha na vilaza wenzako murudi ghetto, sinambie chochote mino we na kuunganisha Misa Mobeto, mindo rapa mambo mseto, ndo maana ila siku anasema I'm ready for the war. Marapo nazingua kila dundo, cheki mnavobaki.
zangu ngumu amina ya magringo kinyongo siku kumu leo na kuvunja shingo, usiletwe wazimu au shatoka kunywa gongo, nadhani zamani nilikwambia wanitaga rango, mwongezeni SC naona joto la mzidia, kazama blue sea do mate anampalia wembe kaulilia nampatia na uchezea, ila baada ya kumkata naona hatoregelea.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ola Shaniz mwazime Savieti afute jasho, maana rasta nimeamua kumpatia mipasho. I'm their shepherd, jumlikeni cows kwa malisho, others suffered.
Yeah.
Sijui wewe tufikapo mwisho najifananisha linganisha, ila by the end of this round hakikisha umekwisha, kabla kuchana cha kitana nywele osha. Hey Moka MC wacha kunifurahisha, cheki hii ni dis for real, Julisikia yake fununu lasema kutokea aliponea kama tunu bana suruale kwa chini, maana vasi yangu mkunu, kidume cha kweli mimi wewe na kuona kichunu, au nikuite shunu, pengine atakimbia wako girlfriend, cause this is a diss Moka MC till the end.
Yeah. Yeah.
Are you a real rapper?
Okay.
Umekuja kupretend, umenioffend me baba, ngoja nimekuwa unfriend.
Yeah.
Moka.
Mistari yote ni michafu, mekuja hapa kumfanyia misafu. Huyu rap mbona anaongea vitu visivyoeleweka, bina kwenye maji cheki vile na mlowesha. Utemi lugha huru, wewe ni kaburu la siku na kuona wewe ni mchafu kakunguru. Wewe rapa hauna kitu unachojua, unachojua kunengua, alafu ukitoka hapo unazingua. Wewe rapa Kalingunga, nitakuvunja, nitakufunza, usicheze na mimi. Moka bingwa mtemi halisi navo wadis kwenye tungo, hawa marapa wamejaa gesi, cheki wamefura vitumbo, usicheze na mimi, mimi ndo bingwa wa stanza, usilete ungosha we kilaza, hapa sio Mwanza wala Zanzibari, eti Kenya bahati mbaya ukivaa unapendeza, Kenya ni kama Ulaya, we kilaza.
Mistari mob kama episode, punch uja na lock code, game bubu kama flight mode, damn niggas wanna get out, they say I'm better than most, venye kwenye show wanna get lost, punch zangu kali hutoka na coast, punch yake mimi huwa na roast, Mr MC hand the mic quicker, too high men na sijakunywa lika, I see other rapper amechoka na wengine wengi wametoroka, they make lyrics I make money, them get sick kisirani, kaja na mazishi kuzikani, guys only kanda za
Sijamaliza, unaenda wapi? Yeah. Yeah.
Oya, tosha jamaa, tosha,
kisauni, got the coin nisha not not.
Yeah.
tosha, tosha.
Okay.
Dakika moja. Yeye ndo ameanza, kwa hivyo wewe lazima umalize.
Yeah, nimalize nini wakati huu kilaza ntafukia huyu rapa baada hapa naona ataangamia. Huyu rapa stanza zote ni chafu chafu, ndo maana kila siku kwenye mistari yake ya baf baf baf. Wewe rapa sikujui, we rapa usingui, we rapa naona hutigui, we rapa kwenye dundo naona sikuelewi mimi, toka hapa rudi ghetto. Nina tema of change, nina tema pesi kali, we rapa jua.
Oya, tosha jamaa, tosha.
Yeah, Moka MC Pusha Suga na roll dry jela, fundi kocha kila timu.
Anajulikana kama Moka MC, ametoweka hewani, anachuana na jamaa anajulikana kama Kalingunga. Dakika 7 kabla ya saa 8 za mchana ama adhuhuri saa zetu za Afrika Mashariki, majudges wanamalizia malizia pale kuweza kufanya nini, ku compile results za kwao, alafu wanakuja wanatupatia. Nakwambia leo majaji ni watatu. Tupo na Salim Moyo, tupo na Arms, tupo na Bindo ambao watakuwa wanaingia ndani ya studio anaweza kutupatia nini majibu ya kwao. Oya jamaa, vipi? Mambo vipi? Kalingunga.
Yo yo yo.
Wewe mwenyewe unajionaje ama
Mimi najisikia bado niendelee na biti hata hiyo inayoendelea.
Moka vipi?
Yeah, mambo fresh kabisa. Yeah.
Haya, majudges ndo hao wamefika.
Mzuka.
Sijui tuanze na nani? Lakini I think Baindo ulikuwa mtu wa kwanza. Kama unaweza karibia mikrofoni itakuwa vizuri.
Yeah. Mimi nitatoa tu zile general points kwa kila round. Monka MC round 1 amepata 28 points, round 2 30 points, round 3 30 points. Kalingunga round 1 24 points, round 2 26 points na round 3 26 points. Yeah.
Okay. So we katika orodha yako hapo inasema mshindi ni nani?
Mimi ni Monka MC.
Moka MC.
Yeah.
Aya, sawa. Chukua kitu kae hapo. Aya, vipi? Nani ni wa pili?
Katika orodha yangu hapa, naam kabisa.
Salim Moyo. Aha.
Moka MC round 1 amepata 31 points, Kalingunga 29 points.
Aha. Aha.
Round 2 Moka MC 35, Kalingunga 33. Round 3 Moka MC 34, Kalingunga 35. Kabisa.
Katika list yako hapa inasema mshindi ni nani?
Mshindi ni Moka MC.
Aya, kaa hapo kwa kiti.
Oi, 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 wanaipopo.
Ah, mzee.
Okay.
Aha.
Kati kwangu Kalingunga round 1 alikuwa na 27 na Moka MC round 1 alikuwa na 29. Round 2 Kalingunga alikuwa na 28, Moka MC alikuwa na 30. Round 3 Kalingunga alikuwa na 28, Moka MC alikuwa na 29. So overall mshindi wa nini yangu inaonyesha kwamba ni Moka.
Ni Moka.
Yeah.
Kwa hivyo watu wote watatu wameegemea upande mmoja.
Haya, nikimalizia mimi ilikuwa nachukua overall kutoka kwa huyu round 1, round 2, round 3. So round 1 overall ni Moka ambaye alikuwa na 88%. Alafu round 2 akawa na 95, round 3 92. Kalingunga round 1 alikuwa na 80, round 2 87, round 3 77.
Okay.
Yeah.
So mshindi ni nani?
Ni Moka.
Moka MC.
Yes.
So Moka MC ndo anasonga mbele. Kalingunga, niambie mtu wangu.
Poa poa.
Haya, ndo hivyo basi. Sasa Moka MC ndo atakuwa anapatana na CPU, si ndio? Kulingana na fixture venye inavyokwenda.
Okay.
Kwako Kalingunga, sijui una yapi ya kusema?
Mimi nashukuru, yani competition ilikuwa fresh.
Ama ugumu ulikuwa wapi?
Tamko lako, wewe ndo mtu mzima sasa hivi.
Si ndio, mimi nashukuru, yani competition ilikuwa shwari, au sio ndugu yangu, namwombea kila laheri huko tunakuelekea, ama vipi?
Ona.
Alafu yote 9 10 Mungu mbele, ama vipi?
Kabisa.
Safi.
Labda nikimwongelea nani Kalingunga, kitu ambacho kimemwangusha labda. Sio ati kwamba si mkali, ni mkali, lakini kuna kitu kimoja kimemwangusha. Unajua tumekuwa tukiwa na hizi nini for the last I think almost 3 months na yeye. So tumegundua kwamba kuna vitu vingi alikuwa anarudia vile ambavyo ilikuwa mistari punchline zake nyingi zile kale unajua zinaingia kwenye vichwa vyetu.
Oh, mistari.
Huwa zitoki, watu unasikiza upande wa pili. So tumegundua hapo umekuja tena umezirudia. Hiyo tu ndio imekuangusha. Lakini bro, uko vizuri.
Ako sawa.
Uko vizuri.
Kama ni mtu anamsikiliza leo anaweza fikiria.
Alafu
Unajua mashabiki kule nje unaweza chukulia vibaya kwa Nawamia, lakini sisi tunajua kwa sababu tunafuatilia, na si mimi peke yangu. Hata nini, hata wenzangu pia wametoa maoni yao. Kuna nini nyingi amekuwa anazirudia.
Anazirudia haya.
Yes.
haya, kama overall judge ni kwamba round 1 ulikuwa kidogo, round 2 ukali ukatokea round 3. Why? Ukamalizia na ukali. Kwa nini ukuanza na ukali?
Hata sauti yake ilikuwa imepanda.
Alafu hiyo shida hiyo katika nini zake, battle zake zote, round 3 ndio anaamka. Round 1 amelala, ya pili, ya tatu ndio anachangamka.
Anaamka. So
So bro, hapo jaribu kurekebisha kidogo.
Safi safi.
Moka MC.
Yeah.
Niambie.
Alhamdulillah, nashukuru Mungu anahusika na afya yangu. Yeah.
Ulikuwa umeamua sio?
Nimesema nimekuja halalisha soko la damu. Sasa naona kimethibitika kile kilikuwa na kimefikisha.
Mikwara kweli.
Yeah, so hivyo New York.
Haya, sawa sawa.
Yeah, so
Team New York. Oya, mimi nashukuru bwana.
Asi.
yeah, salute.
I think sijui next week kulingana na msimamo inasemaje?
Ni
Next week tutakuwa na Rama Ray kutoka Kaloleni Giriama, atakuwa anapambana na Young Don Master kutoka nini
Ramarei. Young Don Master Mtopanga.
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 Okay.
Itakuwa fire sana.
Haya, kwa hivyo msikose next week hapo Jumapili inayokuja kama kawaida.